Said, in the name of Jesus. The Bible says the devil does not misbehave where Jesus is. In the name of Jesus, I rebuke this spirit out of this boy. And demons knows we spare. You didn't hear me. We spare. You are not just a CU member or a CU leader. You carry Jesus. You carry life wire. You carry fire. You carry power. Jesus lives inside of you. Christ in you, the hope of glory. He observes you. The Bible says he has given us power over demons, principalities, powers of darkness in high places. I carry Jesus. Yeah. I'm not just a student. I carry Jesus. And if you carry Jesus, you spare not. And imagine, the devil left the boy. Asked him, can you see me? Yes. Who am I? Amani. Stand up. He stood up. Let us go to the office. As we were walking into the staff room, the teacher was said, why are you bringing me here again? I said, Mwalimu, relax. Najifanya aje? On Friday kwa assembly kukawa na habari moto moto. Wanahabari, si mnawajua? Moja kwa moja jinsi tunavyoendelea kuwaletea habari za hivi punde zinavyoendelea kujiri katika kituo chetu cha habari. Na moto moto ni kwamba siku mbili zilizopita kulikuwa na mmoja wa wanafunzi alikuwa amepagawa akawa amepoteza urazili wa akili. Wakati huo wakaenda kuita mmoja wa wanafunzi ambaye anajulikana kama mtumishi wa Mungu kwenda kumwombea. Kabla ya yule mtumishi wa Mungu mwanafunzi kufika, mmoja wa walimu ambaye anajulikana kama akaamua kwenda pale kufanya zaka. Alipofika yule mwanafunzi aliweza kumwangushia mandondi na mangumi, ikabidi mwalimu achomoke miguuni pake. Wakati huo yule mwanafunzi mtumishi wa Mungu alipowasili aliweza kufanya sala za dakika chache, yule mwanafunzi akarejewa na utimamu wa akili. Kama hiyo makofi ya Yesu. I hereby say, spare. If you spare not, if you spare not. From that day, that teacher never talked bad about me. When we met, he could greet me with the two hands and say, Pastor, hello. I said, yeah, hello. Coming back shortly after cinema continues. The Lord bless you.